Mifugo iko 400,000, lakini kinachoumiza 800,000 nadhani. Kinachoumiza wale watu bado mnaendelea kuwapelekea pesa. Tumeona average ya 5 billion a year. Hao watu ni special kiasi gani kwamba sisi huko kwetu labda hatuna watu maalum, hatuna wafugaji, hatuna watu wengine, au hawa watu wanaingiza pesa kiasi gani kwenye hili taifa kiasi kwamba tuendelee kila wakati kuwaza. Tuna migodi huko sisi kanda ya Ziwa mingi sana, nyote mnajua, lakini we have never received any incentive kama hivyo. Pesa inayopatikana inatumika kwenye hili taifa. Tulikuwa tunaongelea issue ya jana hapa, nimechangia kuhusu Liganga na Mchuchuma. Pesa ikipatikana haitakuwa kwa ajili ya watu wa kusini tu, itaingia kwenye mfuko mkuu wa taifa, itafanya kazi. Sasa tunapofikia hatua tuko hapa, mmemsikiliza hapo Mheshimiwa aliyemaliza kuongea, Mheshimiwa Riziki, tangu mwaka 2006 wametoa mawazo kwamba watu wahamishwe kama kamati. Mambo haya ya kufanyika, ndugu zangu, watu wanazaliana, wote sisi ni mashahidi, watu wanazidi kuongezeka. Kwa kama hatutachukua hatua kama taifa leo na sisi tukafumba macho, kwa sababu humu kuna watu wengine ambao wanadhani labda watapoteza kura, wanawapiga kura. Ukihama si unahama na watu wako, na wewe unahama nao. Watafutieni eneo waende na wapiga kura wao, serikali wape huduma wakiwa huko. Kwa sababu kama leo unataka kwamba mimi nalinda wapiga kura wangu tu, kwani tumeambiwa kwamba watatolewa 5,000, 2,000 watabaki. Tukubebe wewe na wapiga kura wako. Nchi na mapori mengi, mkitaka waleteni Biharamulo kule. Si waziri huko hapa? Una mapori TFS kule, kuna mapori kibao, sisi majambazi wamekuwa wanatuteka kule. Beba hawa watu, safirisha na ng'ombe wao waje Biharamulo kule, wape eneo na diwani wao aje kule, tumpe na ubunge, tumtengee hiyo jimbo kabisa, akae pale. Kwa sababu kama mtu leo mwenyekiti wa kata una kijiji kimoja, mimi nina kata huko inawapiga kura 27,000 kata hii. Mtu ni mwenyekiti wa kata ana kijiji kimoja. Jamani, haya mambo jamani, hata kama mnawabeba watu, ifikie stage, unajua kuna watu wengine tunaumia tunavyoona hivi. Yaani kumbe kuna watu tuko humu. Yaani kuna mtu nadhani hapa anapigania tu, kuna kitu anapigania. Kata moja ina kijiji kimoja. Alafu tunaambiwa hawa watu hawasomi, mwakilishi wa wale wananchi anasimama anasema watu wanasoma. Ni serikali gani inaenda kujenga shule kwa ajili ya kijiji kimoja? Kwa hiyo huenda hivi vijiji vipo hamna hata watu wanaosoma, lakini tuko hapa tunaambiwa maskini ni asilimia ngapi, alafu mwakilishi wa wale wananchi anasimama anawatetea. Sasa cha kufanya, mimi ningetoa ushauri wangu wa haraka. Hizi story tumezisikia sana. Tutaongea hapa mpaka asubuhi, tutarudia tena wengine, maana kuna watu wanahitaji dakika 30, tutawapa, wamechangia mle ndani, wamepata nafasi, tutaendelea hapa. Uamuzi wa haraka kama serikali ni lazima ifikie stage tufanye maamuzi. Mwaka 78 sijui miaka gani ile Nyerere alipokuwa anafanya maamuzi ya kuanzisha vijiji, walifumba macho watu wakahamishwa. Sasa hatuwezi kuendelea na hii story kila siku mtu aje hapa mmoja anakinga kifua. Na kwanza tumesikia hizo ng'ombe zinamilikiwa na watu wengine. Uamuzi wa haraka, si twende pale tukaangalia wale wafugaji, wewe una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 100. Haya, tunakubeba wewe na ng'ombe wako 100 tukupeleke sehemu fulani. Uone kama kule chini moto hautawaka. Twende pale, kwa sababu tunapokaa hapa tunagombana, hii haitasaidia. Tufanye maamuzi hapa kama bunge kwamba uamuzi ufanyike, watu washuke kule Ngorongoro. Kamata Ezra, una ng'ombe wangapi? Nina ng'ombe 200. Kamata Jerry, una ng'ombe wangapi? Nina ng'ombe 500. Beba Jerry, beba Ezra, watoke mle na ng'ombe wao.
Maliza sekunde 4.
Sekunde 4 ya kumalizia. Sasa mimi ninachoshauri cha mwisho kabisa, serikali iwaondoe wale watu mle, tutenge eneo jipya, watu wahamishwe na mifugo yao, wajenge nyumba za kisasa, wajengewe shule nzuri, watoto wao waanze kusoma. Sio kijiji kimoja kinakuwa kinatoa msomi mmoja ambaye akifika pale yeye amekuwa mtemi.
Linalohusiana na Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya maliasili na ukweli ni kwamba ndiyo kamati ambayo tumeshauri kwamba ifike mahali serikali ifanye maamuzi, kwa sababu hali ya Ngorongoro ni mbaya kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Sasa hivi unapofika kuingia Ngorongoro, lazima kwanza gari yako isimame ili mifugo ipite. Mifugo ni mingi sana, kuna ng'ombe, kuna kondoo. Uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa kuliko inavyotarajiwa. Kondoo ni wanyama waharibifu sana ambao wanaharibu sana mazingira ya maeneo yale, kwa sababu wale wakianza kula majani huwa wanakula mpaka mizizi. Kwa hiyo unakuta yani hali ya pale Ngorongoro imekuwa mbaya sana. Lakini cha ajabu ni kwamba mnapofika Ngorongoro, hata nyinyi ambao labda ni wajumbe wa kamati, mnataka kwenda kujua changamoto Na mambo yaliyoko pale Ngorongoro. Jamani, hali ni tete. Mnafuatwa na wale watu, mnafuatiliwa na wale watu, inafika mahali mpaka mnashindwa hata kukaa kwenye vikao kuzungumza kile ambacho kimewapeleka kule, kwa sababu wale watu wanawapata wataka wajue mnaongea nini, na kama mnawazungumzia wao mule ndani hamtoki. Ndio utaratibu ulioko hapo. Yaani imefika mahali kwamba kama wako kihalali pale, wana hofu gani hata kamati zikienda pale wanaanza kutuzuia? Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya Ngorongoro ni mbaya, na mimi kama mjumbe wa kamati bado nitaendelea kupigilia msumari. Lazima tufike mahali sheria zibadilishwe, wale watu wanaotaka kutoka kwa hiari watoke. Na walituambia kwamba kuna watu ambao wako tayari kuondoka, lakini kuna viongozi wanawazuia. Kuna nini hapo? Inaonekana kwamba kuna watu wananufaika, na ndio maana wanang'ang'ania wale watu waendelee kubaki. Ninawaambia serikali, mkienda pale bagueni watu wanaotaka kuondoka kwa hiari, mtawaona wapo, kwa sababu walikuja na walituambia sisi tunachotaka serikali ituahidi, ituonyeshe maeneo ambayo tunatakiwa kwenda, watubebee na mifugo yetu, tuko tayari kwenda. Lakini wanasema wanaogopa, kuna viongozi wao wanawakataza, na sisi tukiondoka kule nyuma wanapata shida kweli kweli. Kwa hiyo lipo jambo ambalo linajificha, lipo jambo ambalo nyuma ya pazia ipo tatizo. Sisi kama wajumbe wa kamati tumesema na tumeshauri na tunashukuru serikali imesikia. Ni lazima ifike mahali tufanye maamuzi ili tuweze kulinda hifadhi zetu. Linapokuja swala la kitaifa, ni lazima tuwe wamoja, tujenge hoja. Naomba waheshimiwa wabunge mtuunge mkono. Swala ni kwamba sheria zibadilishwe. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.